Kwamba madaktari kote nchini Israel wameanza mgomo wa saa 24 wakipinga marekebisho ya sheria ambayo yanadaiwa yatabinya uhuru wa demokrasia. Hatua hii ni mwendelezo wa kupinga mapendekezo ya mabadiliko ya sheria zinazotazamwa kuwa na lengo la kupunguza demokrasia. Wapinzani wa waziri mkuu wa Israel wanatishwa na mchakato huo wa mabadiliko ya sheria na kuona kama ni mwanzo wa kuipunguzia mahakama nguvu. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Siku ya Jumatatu usiku, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika hotuba yake alitetea hatua hiyo ya mapendekezo ya mabadiliko ya sheria na kusema kuwa ni jambo muhimu katika hatua za kawaida za kidemokrasia. Mwenyekiti wa chama cha waganga wa afya ya umma nchini Israel, Hagai Levin, amesema baadhi ya wanachama kwa sasa wanatafuta namna ya kujiondoa katika taaluma hiyo.
Clearly, tomorrow the physicians will go back to work, but I can say that thousands of them are not going to be silent because there is a strong feeling, including myself, that we cannot work as physicians when Israel is no more a democratic state.
Ni wazi kesho waganga wanaweza kurejea kazini, lakini naweza kusema kwamba maelfu ya waganga hao hawatanyamaza kwa sababu bado wana hisia kali juu ya jambo hili, nikiwa mimi mwenyewe, kwamba hatuwezi kufanya kazi ya udaktari wakati huu Israeli ikiwa si nchi ya kidemokrasia tena.
So many Israelis, more than 1,000 physicians, now are starting to look for options for relocation for other countries.
Waisraeli wengi zaidi ya waganga 1,000 walianza mipango ya kuhamia nchi nyingine.
Others are planning to take an absence of leave or to get fired from their work.
Wengine wanapanga kuchukua likizo au kuacha kazi, na wengine kama mimi tutaendelea kuandamana na kuangalia namna ya kubadilisha hali hii mbaya.
And others, like myself, are going to change this very bad situation.
Maelfu ya waandamanaji walipambana na polisi nje ya bunge usiku kucha kupinga hatua ambayo inazuia uwezo wa mahakama ya juu kubatilisha sera ya serikali ambayo inaona haina maana. Huko Jerusalem, raia nao wakitoa maoni yao.
I think it's a very dark day for the state of Israel and I think the country that we know and love has changed for the worst.
Nadhani ni mbaya sana kwa taifa la Israel, na nadhani nchi ambayo tunaijua na kuipenda imebadilika na kuwa mbaya zaidi, na natumai kuwa nchi hii itapata njia ya kurejea katika hali ya kawaida ambayo tumeipenda na kuijua kwa miaka 75 hadi sasa.
And I hope that this country will find a way back to a normal situation, which we have loved and known for 75 years.
Feeling is of disappointment and broken heart.
Hisia za wengi ni za kukata tamaa na kuvunjika moyo. Siwezi kuamini hiki ninachokishuhudia.
I can't believe I'm witnessing what I'm witnessing.
Siwezi kuamini kuwa hii ndiyo hisia ya kupigana na udikteta.
I can't believe this is what it feels like to fight a dictatorship. I can't believe that in 2023, of all the people on the planet, it should be the Jewish Israelis.
Siwezi. Naamini kwamba ndani ya mwaka huu wa 2023 watu wote wanapaswa kuhakikisha kuwa hakuna udikteta.
I make sure that there's never again a dictatorship.
Baadhi ya waliowahi kuwa wakuu wa vyombo vya usalama na watu maarufu katika sheria nchini Israel, wakiwemo baadhi ya wafanyabiashara wakubwa, ni miongoni mwa wanaopinga mapendekezo ya mabadiliko ya sheria zinazodaiwa kuminya uhuru wa demokrasia wa Israel.